Kazi yetu sisi ni kukufikishia wewe habari zote kali pale tu zinapojiri. Sasa ili habari zetu zinakufikia, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Asante.
Ikana oye! Ikana oye! Mwagona, wewe acha kiherehere, mpelekee mke wako. We subiri, mtoe huyo mama huyo. Nimesimama hapa ninyi ndugu zangu. Sasa huyu anaanza kupiga kelele, sasa akampigie mke wake, mume wake. Mimi nimekuja hapa kuwasalimu ndugu zangu ninaowapenda, au ningepitiliza? Au ningepitiliza tu ndugu zangu. Ikana oye! Tanzania oye! Diwani wa hapa yuko wapi? Ni wa Na mbunge wenu yuko wapi? Sasa ndio mnataka mnilaumu mimi? Kwa hiyo huyu mama akamuombe huyo diwani wake pamoja na mbunge wake ambaye amempigia kura. Saa nyingine mwe mnajifunza. Kujifunza ni kuzuri. Mimi nimesimama hapa kwa sababu nilipigia kura nikawa rais wenu, na ninawapenda, na nilichaguliwa kuwa rais wa Watanzania wote. Lakini na ninyi mengine mnayoyafanya makosa, na ninyi mwe mnafikiria fikiria ndugu zangu. Sasa mimi ningejuaje kama hapa hakuna maji wakati diwani hajanieleza? Ningejuaje hapa mna shida wakati mbunge hajaeleza? Sasa mkikosea ninyi mnanililia mimi. Nikisema CCM oye ninakosea? Aya, CCM oye! Mungu awabariki sana. Ndugu zangu, nimesimama hapa kuwapongeza. Kwanza ninawapongeza kwa maendeleo makubwa mlionayo. Hapa zamani nilipokuwa nikipita hapa katika kijiji hiki, hakikuwa na nyumba nzuri hivi. Nyumba kwanza zimeongezeka. Lakini nawapongeza kwa maendeleo. Hata barabara mnayo leo ya lami na nakwenda kuifungua. Kwa hiyo ukiwa na miwa yako utaiuza, ukiwa na kuku wako utauza, ukiwa na viazi vyako utauza, ukiwa na mahindi yako utayapaki hapa, yatakwenda kuliwa mpaka Dar es Salaam. Nasema uongo ndugu zangu? Hayo sio maendeleo. Tumeanza kuweka umeme. Nani alitegemea hapa patakuwa na nguzo za umeme? Sisi hatuna ubaguzi ndugu zangu. Makosa ninyi fanyeni, lakini sisi tunachapa kazi. Ikana oye! Ikana oye! Kwa hiyo nimesimama hapa kuwashukuru kwa kura nyingi mlizonipa nikaniwezesha kuwa rais. Ninawashukuru sana. Tunaambiwa tushukuru kwa kila jambo. Tena leo siku ya Jumapili. Lakini nataka niwaahidi ndugu zangu, mimi niko pamoja na ninyi. Niko pamoja na ninyi. Na wewe mama, wala usiwe na wasiwasi. Miradi ya maji hatuwezi tukaipeleka siku moja yote tukaimaliza. Yapo aliyoyafanya Nyerere, akaja Mwinyi akayafanya, akaja Mkapa akafanya, amekuja Kikwete amefanya, na mimi nitafanya yale nitakayoyaweza. Lakini nataka niwaeleze ukweli kwamba mimi niko pamoja na ninyi. Na ndiyo maana mmeona tumeanza kufanya mikakati ya kushughulikia hata hilo swala la maji. Tumeanza kuyaona maji sasa hivi yana thamani ya kufungua kwenye bomba, lakini wa umri wangu hilo swala wala tulikuwa hatuulizi enzi zetu. Ni kwa sababu tumeanza kutafuta miradi ya kuhakikisha watu wetu wanapata maji salama. Kijiji tulichotoka pale kuna mradi wa shilingi milioni 500. Wameanza. Sasa wameanza pale, tutafika na huku tutafanya. Ni kama barabara hii, siku za nyuma ilikuwa ni changarawe tu. Mimi nilikuwa nalipitia hii barabara, saa nyingine unamaliza siku mbili. Pale chini pale palikuwa na magari yanazama.
Ukienda pale chini napo palikuwa panazama. Nasema uongo? Sasa mimi nilifikiri nikisimama hapa mtasema tunakushukuru kwa haya unayoyafanya, lakini umebakiza swala la maji. Hapo ndipo ningesema nikashukuru. Huyu mama hataki hata kushukuru hata hicho kidogo. Mpaka nikaanza kujiuliza, nimesimama mahali ambapo watu hawajui hata kushukuru. Hii barabara kilomita 227 leo ndio nakwenda kuifungua. Haikuwepo. Mahindi yalikuwa yanauzwa hapa kwa bei ya chini kwa sababu ulikuwa huwezi kuyafikisha hata Tunduma. Nasema uongo jamani? Haya yote tumesahau. Sasa hivi tunasomesha watoto, na bahati nzuri mama yule ana katoto kanaitwa kanani haka katoto. Mama, usijifiche mama, najua kuna mmoja alikuwa amekutuma nenda ukapige kelele ya maji. Katoto kanaitwa kanani? Mariamu. Nakapa na hela haka ka Mariamu. Mariamu nampa shilingi 10,000 ili mama Mariamu akawa na moyo wa kushukuru. Inawezekana hata hapa katoto amepewa nako hajashukuru. Na si ajabu hata hajamshukuru mume wake aliyemsaidia kupata haka katoto. Na bahati mbaya sisi wanaume huwa hatushukuriwi hata tukifanya kazi nzuri. Kwa hiyo ndugu zangu, nataka niwahakikishie nimekuja kuwasalimu, ninawapenda sana, niko pamoja na ninyi. Tarehe 8 mnatakiwa muanze kujiandikisha kwa ajili ya kuchagua viongozi wa serikali za mitaa. Sasa kazi ni kwenu. Huyu analalamika tulikosea. Sasa kuanzia tarehe 8 mtakapoenda kujiandikisha, msikosee basi Roho wa Bwana akawaguse. Kama kuna kiongozi ambaye hashughulikii shida zenu, huyo hawafai. Kama mna kiongozi ambaye hawezi akafikisha hata shida zake kwangu na kwa viongozi, mkuu wa mkoa yuko hapa. Huyu hapa mkuu wa mkoa anachapa kazi sana. Waziri wa kilimo huyu hapa, tena mtu wa kwenu jirani. Hebu sogea hapa bana, hebu wasalimu kinyumbani hapa, labda ndio wataamini. Taja na jina lao.
Mwakata Pozire Utwambombo izina lyani ne Japhet Ngailonga Hasunga, umbungu wa Pavwawa kuma Pambozi, ne waziri wa kilimo.
Sasa mmemuona huyu ametoka jirani yenu hapa, wanajua wao, wanajua nini maana ya maendeleo. Na huyu ni waziri wa Tanzania nzima, mtu wa kwenu. Ndio maana nimemteua aje ashughulikie makero za kilimo, kero za mazao yenu. Na amefungua soko pale, litafunguliwa soko kubwa la kimataifa la mahindi na bidhaa mbalimbali, na zitapanda bei. Huyu mama yeye ananilaumu tu. Mama Mariamu yeye hataki kunielewa. Hapa nina waziri wa maji. Hebu simama hapo wakuone tu. Profesa Mbarawa. Huyu ni waziri wa maji Tanzania nzima. Ndiye anashughulikia miradi yote. Unajua kazi ya serikali huwezi ukailinganisha na kazi ya Mungu. Mungu naye aliumba siku 7, siku 6, nyingine akapumzika. Wewe ana uwezo, nataka maji yanakuwepo, nataka jua linakuwepo, nataka binadamu wanakuwepo. Sisi binadamu ni lazima tunafanya haya kulingana na mpango na bajeti tunazozikusanya. Nikisimama hapa nikaanza kuwadanganya kesho naleta maji, nitakuwa mnafiki, nitakuwa nafanya dhambi bure. Kupanga ni kuchagua, unaanza na hiki, unakuja na kingine. Tuliona tuanze kutoa elimu bure kwa watoto wetu. Mna watoto hapa wanaenda shule bure, hawalipi ada ya shule. Bilioni 23.8 zinatolewa kila mwezi. Tukaona tuimarishe huduma za afya. Tumeanza kujenga vituo vya afya mpaka sasa Tanzania nzima tumejenga vituo vya afya 352. Tukaona tumali pesa.
Ukiwa masikini na barabara linapita hapa, umejitakia, kwa sababu ardhi ipo. Nenda ulime mahindi, yalete hapa, watu watanunua. Lima hata vitunguu, lima hata viazi, lima hata tikiti maji. Kwenye vijiji vingine ukienda Morogoro, kwenye kijiji kama hiki, mungekuwa mmetandika hapa viazi vyenu, watu wanaopita barabarani wananunua. Ninyi mmeshasafiri, mnaona wanatumia fursa iliyopo. Huwezi ukaletewa kila kitu. Hata mungekuja na mandoo hapa mkayaonyesha, na mimi ningeyaona tu. Huo ndio ukweli. Mlinichagua kwa ajili ya kuambia ukweli, na msema kweli ni mpenzi wa Mungu.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.